Habari mtazamaji wa Dar24, karibu katika Dar24 magazeti ya tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Msomaji wako ni mimi Pius Yalula ambaye tukusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema: Rais Magufuli afunga mjadala muda wa urais, habari inapatikana ukurasa wa 3. Halmashauri tano za Ukawa hatarini, habari inapatikana ukurasa wa 4. DC ahidi kupambana na wanaume waume wanaopiga wake zao, habari inapatikana ukurasa wa 12 katika gazeti la Mwananchi. Bomoa bomoa njia ya reli yasababisha kilio Mwanza, habari inapatikana ukurasa wa 2. Bei elekezi yawa kikwazo mnada wa magari bandarini, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Na katika gazeti la Nipashe, habari zopewa kipaumbele zinasema siku 100 kitimtimu mawaziri wapya, habari inapatikana ukurasa wa 2. Msako wa mume aliyedaiwa kuua mkewe kichanga pasua kichwa, habari inapatikana ukurasa wa 2. Mapenzi hufyeka mafua, habari inapatikana ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Nipashe. JPM akerwa na wanaomtaka kudumu urais kama Kagame, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti la Nipashe. Na katika gazeti la Mtanzania, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Magufuli akata mzizi wa fitina, habari inapatikana ukurasa wa 4. Wachache wajitokeza kuchagua wabunge, habari inapatikana ukurasa wa 4. Chadema hatuna mpango wa kumjadili Lowassa, habari inapatikana ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mtanzania. Na katika gazeti la Habari Leo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema JPM puuzeni mjadala miaka 7 ya urais, habari inapatikana ukurasa wa 2. Mbolea yatua Rukwa, wakulima wachekelea, habari inapatikana ukurasa wa 2. Majimbo matatu yapiga kura CCM yatangulia Longido, habari inapatikana ukurasa wa 26 katika gazeti hili la Habari Leo. Mloganzila yajipanga kuzuia msongamano, habari inapatikana ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Habari Leo. Na katika gazeti la Mzalendo, habari zilizopewa kipaumbele zinasema Magufuli akata mzizi wa fitina, habari inapatikana ukurasa wa 4. Wananchi wengi wajitokeza kupiga kura uchaguzi mdogo, habari inapatikana ukurasa wa 3. Mwanri asiyetaka kwenda na kasi ya JPM aachie ngazi, habari inapatikana ukurasa wa 4. DC Hapi atoa maagizo DAWASA, habari inapatikana ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mzalendo. Na mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na kufikia hapo ndo mwisho wa Dar24 Magazeti ya leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Msomaji wako alikuwa mimi Pius Yello ambaye kusomea habari mbalimbali zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.